Yule dada dukani hapo. Duka la dawa pale anauza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika adhimisho la Misa Takatifu Dominika hii ya pili ya mwaka C. Kwa namna ya pekee tunaanza kipindi hichi cha mwaka wa kawaida au kipindi cha kawaida cha kanisa ambacho ni kipindi baada ya ubatizo wa Bwana, na kipindi hichi kimegawanyika katika makundi mawili au sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaenda mpaka wakati wa Pasaka, kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na baada ya kipindi cha Pasaka basi tutaendelea na kipindi kingine cha kawaida mpaka wiki ya 34 ya kipindi Cha kawaida cha kanisa. Na katika kipindi hichi Mama Kanisa anatualika sisi kuendelea kuyatafakari mafumbo matukufu ambayo aliyadhihirisha kwetu kwa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kujidhihirisha kwetu wakati wa Epifania, na kujidhihirisha kwetu pia wakati wa ubatizo wake. Na leo hii tutasikia jinsi gani atajidhihirisha kwetu pia katika harusi ya Kana, wakati huo ambapo alifanya muujiza wa kwanza kabisa na kuleta furaha katika harusi ile. Hivyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutufanya sisi kumtambua Kristo, kumtambua Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi aliyezaliwa kati yetu, anayejidhihirisha kati yetu. Pale basi tumeshindwa kumtambua Mwenyezi Mungu, tunapoanza misa hii takatifu, tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri
Bali Roho ni yeye yule. Tena kuna tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mmoja peke yake kama apendavyo yeye. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo kutoka katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani.
Naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, divai huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Injili ya wokovu wetu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kama nilivyokwisha kusema katika utangulizi wa ibada ya misa takatifu kwamba leo kwa namna ya pekee Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu uliojidhihirisha na unaoendelea kujidhihirisha kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, pia anajidhihirisha kati yetu. Pia katika kipindi hichi tunapaswa pia kuendelea kumtambua yeye anavyojidhihirisha katika maisha yetu, katika familia zetu, katika sehemu zetu za kazi, katika sehemu zetu za masomo, katika mazingira yetu, katika kanisa letu. Kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anatuonyesha jinsi gani Mwenyezi Mungu kwa huruma yake alisamehe Yerusalemu. Katika somo la kwanza tumesikia vizuri kabisa jinsi gani Nabii Isaya anazungumza juu ya Sayuni, anazungumza juu ya Yerusalemu. Kwa kifupi kabisa, Yerusalemu ilikuwa ni sehemu teule, mji teule, au waliokuwa wanaishi kule walikuwa ni taifa teule ambalo lilimpendeza Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu akafanya maagano na taifa hilo, lakini katika maisha yao kuendelea, basi kwa namna moja au nyingine wakamkosea Mwenyezi Mungu, na mataifa mengine yakaanza kulishutumu taifa hili au wana wa taifa hili la Yerusalemu, na kuanza kuwaita majina mbalimbali, majina Ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba wao ni waovu, wao hawampendezi Mwenyezi Mungu, wao kwa namna moja au nyingine sio wana wa Mungu, sio taifa la Mungu tena, au ni taifa ambalo lilimhasi Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, kwa upendo wake, kwa neema na baraka ambazo alikuwa anataka kuendelea kuwajalia taifa hili au mji huu, hakusita basi kuendelea kuwahurumia na kuwasamehe. Ndio maana basi tunaposikia kwenye somo la kwanza, Mwenyezi Mungu anaendelea kuzungumza kwa kupitia nabii Isaya na kusema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hadi haki yake itakapotokea kama mwanga na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa waitayo haki yake, na wafalme wote watauona utukufu wake. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kila kinywa cha Bwana, na utakuwa taji la uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwako. Utaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, bali utaitwa Hefsiba. Wakristo wapendwa, Hefsiba maana yake kipenzi changu. Kwa Mwenyezi Mungu aliangalia Yerusalemu pamoja na maovu yote walioyatenda, lakini akaendelea kuita Yerusalemu Hefsiba. Ni upendo wa hali ya juu, ni neema ya hali ya juu, ni huruma ya hali ya juu, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aliwasamehe. Mwenyezi Mungu aliisamehe Yerusalemu. Ndiyo maana basi akaendelea kuiita kipenzi changu, licha ya majina yote, licha ya mapungufu yake yote waliokuwa nayo. Ndugu wa Kristo wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku, sisi kama Wakristo pia tumefanya maagano. Tumefanya maagano na kanisa tulipopata ubatizo wetu, na tukawa manabii, tukawa wafalme na tukawa pia makuhani. Na maagano haya tunapaswa kuendelea kuyatimiza katika maisha yetu. Na tuliyafanya maagano haya na Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye alitupenda upeo mpaka akamtuma mwanaye wa pekee kuzaliwa kati yetu, Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi, na baadaye akaishi nasi, akatuhubiria habari njema, na anaendelea kutuhubiria habari njema, na mwishowe kuteseka na kufa pale juu msalabani kwa ajili ya wokovu wako mimi na wewe. Hivyo basi Mwenyezi Mungu anaendelea kutupenda sisi na anaendelea kujidhihirisha kwetu sisi, kutuonyesha sisi upendo wake licha ya mapungufu yetu katika maisha yetu kama Yerusalemu. Licha ya mapungufu yetu, lakini Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi na anaendelea kutuonyesha upendo wake wa ajabu kati yetu, na anaendelea kujidhihirisha kwetu sisi kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi tunaalikwa kuwa na macho ya imani, macho ambayo ya kutazama kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu anaodhihirisha kwetu katika maisha yetu ya kila siku, katika familia zetu, katika sehemu zetu za kazi, katika jamii, katika jumuiya ndogo ndogo na katika mazingira yote yale ambayo sisi tunaishi. Tunaalikwa basi kufuata huruma, msamaha, upendo ambao aliwaonyesha kwa Yerusalemu, japokuwa lilikuwa taifa ambalo au mji ambao kwa namna moja au nyingine ulimkosea, na akaupa jina jipya Hefsiba, yaani kipenzi changu. Ninatamani sana katika maisha yetu ya kila siku, pale ambapo basi tumeingiwa na udhaifu wa kibinadamu na kuanza kuwaita watu majina ya ajabu ajabu. Ndugu wa Kristo wapendwa, katika jamii ya sasa, katika maisha yetu ya sasa, tunaishia kuwaita watu majina ya ajabu ajabu, kuita watoto wetu, wajukuu zetu, ndugu zetu, Wenzi wetu, wanafamilia wenzetu majina ya ajabu ajabu katika familia. Mwenyezi Mungu leo anatualika tusamehe, tusamehe na kuendelea kuonyesha heshima ile ambayo inapaswa kuonyeshwa, basi kwa sababu wao pia wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha yetu ya kawaida, katika jamii, katika familia zetu, tumekosea, tumewaita wengine majina ya ajabu ajabu kama vile vimada. Tumsifu Yesu Kristo. Niendelee. Niendelee. Nuksi. Kuta unamuita mwenzako, binadamu mwenzako aliyeumbwa na sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, unamuita nuksi, shetani, kahaba, malaya, zezeta, hana akili, mpumbavu, cha wote, na yale mengine yote ambayo sisi tunayafahamu, ambayo tunayatumia katika jamii tunayoishi. Wakristo wapendwa, majina ya ajabu ajabu ambayo yanawaumiza wenzetu kwa namna moja au nyingine, ambayo hayadhihirishi utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa ndugu zetu, kwa rafiki zetu, kwa namna moja au nyingine, au hata kwa watoto wetu. Na tunaambiwa kwamba maneno yanaua. Hivyo hivyo utakapomuita mtoto wako zezeta, usitegemee kuja kumpata awe profesa. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno yanaua, lakini tunafanya hivyo katika familia zetu, katika jamii zetu. Akikosea tu kidogo, neno linatoka, na yale mengine yote ambayo sisi tunayafahamu, ambayo tunayatumia, ambayo kwa namna moja au nyingine hata hayawaleti pamoja ninyi kama wanafamilia, au ninyi kama wanakikundi, ninyi kama wanajumuiya ndogo ndogo, bali yanawasambaratisha. Hivyo basi leo tunaalikwa kwa namna ya pekee, Wakristo wapendwa, kuwaita ndugu zetu majina mapya. Majina hayo mapya tunawaita pale ambapo tunawasamehe, pale ambapo tunawaomba msamaha kwa yale ambayo tumewaita wenzi wetu, wapendwa wetu, wanandoa wenzetu, ili kupata furaha ya kweli, kama tulivyosikia pia katika somo la kwanza, kama wanandoa walio na furaha, waliokuja pamoja, wanaharusi waliokaa pamoja, wanafurahia. Vivyo hivyo basi Mwenyezi Mungu ataendelea kufurahia na Yerusalemu. Na ndivyo hivyo sivyo sisi, baada ya kusamehe, baada ya kuwaita wenzetu wale ambao tumesha waita majina ya ajabu ajabu, Hefsiba, yaani kipenzi changu, basi Mwenyezi Mungu ataendelea kujidhihirisha kwetu sisi. Katika kuwaita hao tunapaswa kuonyesha upendo. Na ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anaendelea kuonyesha upendo kwa Yerusalemu, kwa Sayuni, licha ya yale maovu yao. Ni upendo na kuendelea kutimiza uaminifu wake kwao kwa maagano ambayo aliyafanya. Vivyo hivyo hata katika ndoa zetu, katika familia zetu, katika maisha yetu ya Kikristo, yale maagano ambayo tumeyafanya na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bado anaendelea kuonyesha upendo na kudhihirisha upendo kati yetu sisi. Je, mimi na wewe tuko tayari kuendelea kutambua basi upendo wa Mwenyezi Mungu uliopo katika maisha yangu na kuendelea kuudhihirisha upendo huo kwa wengine? Na katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto ambao tumesikiliza leo, ile sura ya 12, lakini kuacha sura ya 12 ukienda ile sura ya 13, anatuambia vizuri kabisa ni jinsi gani upendo unapaswa kuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma ile sura ya 13 aya ya 4, anakuambia kwamba mwenye upendo huvumilia, mwenye upendo hufadhili, mwenye upendo hana wivu, mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake ya kibinadamu au ya kibinafsi, wala hana wepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya.
Hafurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Hivyo basi, kama tunaonyesha upendo wa kweli kwa wenzetu, tunapaswa basi kuwasamehe na kuwaita majina kama vile Hefsiba, yaani kipenzi cha roho, kwa kuwavumilia. Tuendelee kuwavumilia, tuendelee kuonyesha upendo, tuendelee kuwaonyesha adabu, tuendelee kuonyesha faida za wote, na tuendelee kuonyesha furaha ambayo ni furaha ya kweli. Katika somo la pili, Wakristo wapendwa, linalotoka katika waraka huo huo wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya 12, inatusihi sisi basi kutambua karama mbalimbali au vipaji mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amemjalia kila mmoja wetu karama. Kila mmoja wetu ana karama aliyojaliwa, na utendaji wa karama hiyo unakuwa tofauti tofauti kulingana na alivyotujalia. Lakini karama hii tumepokea kwake Mwenyezi Mungu aliye Mungu mmoja, lakini utendaji ni tofauti. Hakuna ambaye kwa namna moja au nyingine, Wakristo wapendwa, anaweza kusema kwamba hajajaliwa karama yoyote katika maisha yake, kwamba yeye yu duni kwa upande wa vipaji au karama. Ukijiangalia katika maisha yako utajikuta kwamba kuna karama ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia kwa namna moja au nyingine. Leo anatualika basi tutumie vipaji hivyo, tutumie karama hizo kuendelea kuhudumiana, kusaidiana na kuhubiriana, kama tulivyosikia katika somo la pili, kuhubiriana. Wakristo wapendwa, tunapaswa kutumia karama zetu kama vile kuimba, kuhubiri, kusoma, kuandika, kushauri. Kuna watu wana karama za ushauri, wana maneno mazuri ya kuwasaidia wengine wapate faraja katika maisha, waendelee kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu ukidhihirika katika maisha yao. Hivyo basi, hiyo ni karama ya kipekee, itumie karama hiyo vizuri. Kuna wengine wana karama za kuwaleta watu pamoja, kuwaunganisha watu pamoja. Hiyo ni karama ambayo umejaliwa na Mwenyezi Mungu, itumie vizuri. Na wengine basi wana karama za kucheza, hivyo basi watumie karama hizo ili kumtumikia Mwenyezi Mungu, na mwisho kabisa tuende wote kumtumikia Mwenyezi Mungu katika uzima wa milele. Lakini wakati mwingine katika maisha yetu, Wakristo wapendwa, zile karama ambazo tumejaliwa, zile karama ambazo tumepewa, tunaanza kujisikia nazo kwamba wewe una kipaji, una karama ya kuimba vizuri, basi wewe unaanza kujisikia kwamba mimi nimejaliwa hii karama, siwezi basi kuitumia kwa ajili ya kukusaidia wewe. Tunatumia hizo karama kudharauliana, tunatumia hizo karama kuumizana katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika jamii au katika jumuiya zetu ndogo ndogo. Tunatumia karama hizo kudharauliana, kuumizana, na hata wakati mwingine tunatumia hizo karama kunyanyasana. Lakini unapaswa kutambua hiyo karama uliopewa, hata ya uongozi, ya kuwa kiongozi bora katika familia yako, katika jumuiya na katika sehemu yoyote ile, ni karama ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Usiitumie basi kunyanyasa watu wengine. Au wakati mwingine tunatumia hizo karama kugandamizana. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya misa, kama tulivyosikia katika somo la pili kwamba karama hizo tunapaswa kuzitumia kuwahubiria wengine, aweze kutujalia sisi uwezo wa kutumia karama hizo vizuri kuwasaidia wengine, ili karama hizo zitulete sisi pamoja kama kanisa, kama jumuiya ndogo ndogo, kama familia. Na ukiona unatumia vibaya karama ulizopewa, basi katika familia yako kutakuwa na mafarakano, kutakuwa hakuna utulivu, hakuna amani, hakuna maelewano, hakuna umoja, kwa sababu unatumia vibaya karama ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie sisi kuzitambua karama tulizokuwa nazo na kuzitumia vyema kwa ajili ya sifa na utukufu Wake, kuhudumiana, kupendana na mwisho kupelekana mbinguni. Katika somo la Injili, Wakristo wapendwa, tumesikia stori ya harusi ya Kana, jinsi gani Yesu anaalikwa katika harusi ya Kana. Na katika harusi ya Kana basi mama yake Yesu pia alialikwa, lakini mama yake Yesu akatambua upungufu wa mambo makuu katika harusi hii, katika ndoa hii, naye hakusita basi kwenda kwa mwanaye na kumwambia upungufu wa mambo yaliyopo katika harusi hii. Naye akaenda akamwambia Yesu hawana divai. Akamwambia Yesu hawana divai. Yesu naye akajibu akamwambia, mama. Kwanza katika sehemu nyingine utakuta imeandikwa kwamba Yesu naye akamwambia, mwanamke, una nini mimi na nini mimi na wewe? Lakini mama Bikira Maria au Bikira Maria hakusita kuendelea kutambua utukufu ambao Yesu anapaswa kuleta katika harusi hii, basi bali aliendelea akaenda kwa wanafunzi wake na akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni, lolote atakalowaambia fanyeni. Wakristo wapendwa, katika harusi ya Kana maji yale kubadilika kuwa divai iliwaletea furaha ya kweli. Hivyo basi mama yake Yesu alitambua kwamba katika harusi hii, katika familia hii, katika ndoa hii, katika jamii hii, katika jumuiya hii ndogo ndogo, hakuna furaha ya kweli, hakuna furaha ya kweli. Ndipo basi akaomba furaha ya kweli. Ndio maana baada ya divai ile kubadilika, maji yale kubadilika kuwa divai, walitumia na wakaendelea kuwa na furaha tele. Wakristo wapendwa, katika familia zetu pia, kama hakuna divai ya kweli, kama hakuna furaha ya kweli, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, ili Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kupata furaha ya kweli, tuweze kupata divai, divai ya daima, furaha ya daima. Katika mazingira yetu ya kawaida tumezoea kutumia divai au pombe kwa madhumuni mbalimbali, kutuleta pamoja, wengine wakitumia pombe wanafurahi zaidi na vitu vingine vingine ambavyo vinafanyika baada ya watu kutumia pombe. Lakini sisi tunapaswa basi kutambua divai ambayo ilikuwa inahitajika pale Kana ni furaha ya kweli, naye Yesu alileta furaha ya kweli. Tumuombe Yesu katika ibada hii ya misa takatifu atuletee furaha ya kweli katika familia zetu, katika maisha yetu. Na hiyo furaha ya kweli itakuja pale tutakapoendelea kumsikiliza mama yake Yesu anayetuambia fanya lolote lile atakalokuambia. Naye Yesu anapozungumza na wewe, basi unapotambua yale anayokuambia ukiyafanya, hakika Wakristo wapendwa, tutapata furaha ya kweli, tutapata amani ya kweli ambayo sisi tunaihitaji. Na mwisho tumesikia katika Injili kwamba waliendelea kumwamini. Hivyo basi na sisi tutakapopata furaha ya kweli kwa Yesu kujidhihirisha katika maisha yetu, tuendelee kumwamini na kumtambua yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Kana Galilaya, walialikwa harusini Kana Galilaya. Yesu alishiriki furaha ya sherehe, hata alisaidia kuongeza furaha za watu kwa kuwaletea divai. Bwana Yesu, ulipohudhuria sherehe ya harusi, ulitaka kutuonyesha kwamba maisha ya ndoa yanapoanza na harusi ni baraka ya Mungu. Tuombe.
Ee Baba wa mbinguni, tunakuomba uwabariki viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu Francis, maaskofu, mapadri na wote wanaofanya kazi katika kanisa. Uwajalie afya njema na umoja katika kufanya kazi yako. Ee Bwana. Ee Baba wa mbinguni, tunawaweka mikononi mwako viongozi wa serikali ili wawe na umoja, upendo kwa watu wote, waondolee chuki za kisiasa na ugomvi miongoni mwao, ili amani itawale katika nchi yetu. Ee Bwana. Ee Baba wa mbinguni, tunaomba uwape moyo wa majitoleo katika kuchangia ili kukamilisha makazi ya Baba Askofu wa jimbo tarajiwa la Mafinga na parokia tarajiwa za Kinyanambo na Sabasaba. Ee Bwana. Ee Baba wa mbinguni, wafunulie vijana kutambua hatari iliyopo katika mahusiano yaliyo kinyume na sakramenti ya ndoa. Watambue kwamba kuishi katika unyumba bila ya sakramenti ya ndoa ni kinyume na amri zako. Ee Bwana.
Basi tupeleke maombi yetu kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo tukisali: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Ee Mungu Mwenyezi, uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie kuadhimisha vema mafumbo haya kwa kila tunapoadhimisha ukumbusho wako ya kazi ya wokovu wako. Kazi ya ukombozi wetu inatendeka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao, alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho. Na kwa furaha ya kufufuka katika ufufuko wa wafu, alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, watakatifu Yohane Bosco, Mtakatifu Dominic Savio na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote.
Mbinguni, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Utujaze Roho wa upendo wako, utufanye tuungane katika ibada moja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimeombwa kuwakumbusha wale wote wanaosimamia basi wajitahidi kwenye mazingira ya vyoo kuwe na maji ya kutosha, hasa siku hizi ambazo parokia kwa ujumla au kigango hichi kwa ujumla kina shida ya maji kutokana na umeme kuwa mdogo. Hivyo basi kwenye mazingira yale ya vyoo, wale wanaosimamia asubuhi wahakikishe basi kuna maji ya kutosha kwa kuyatafuta mahali popote pale, ili mazingira yale yawe mazuri na ya kutumia. Napenda pia niwakumbushe kitu ambacho nadhani nishakumbusha tena hapa mara nyingine kuhusiana na ile sala ya Mtakatifu Inyasi. Sala ya Mtakatifu Inyasi, hiyo sala ni sala baada ya komunyo takatifu. Kwa hiyo wakati ule wa ukimya ambao padri au shemasi au frateri aliyeteuliwa anarudisha Ekaristi Takatifu katika tabernakulo. Baada ya kuweka tu Ekaristi Takatifu, kuwe na mmoja wetu ambaye anaanzisha ile sala ili tuendeleze utamaduni wa kanisa. Ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine tunaviacha kuvifanya katika kanisa na inakuwa sio vizuri. Ile sala ina ujumbe mzuri kabisa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umekipokea na kumuomba Mwenyezi Mungu kile ambacho umekipokea kifanye kazi ndani ya maisha yako au ndani ya moyo wako. Hivyo basi niite tena uongozi wa liturujia wahakikishe hizo sala zipo zimesambazwa na watu tuwe tunazisali mpaka tuzoee. Na hata kama kiongozi hayupo kuanzisha, mmoja wenu huko anaweza akaanzisha. Hakuna mtu ambaye ana nyimwa kuanzisha sala kama hizo, hasa wakati kama huo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tupige magoti tupate baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi,
Kwa